Ustadh, afadhali bana nimekupata bana leo. Ah bana, mimi nilikuwa nakutafuta sikuoni siku zote bana.
Ah, wewe mtu mwenyewe full maklabu utaniona vipi bana? Mimi daily sheshe.
Ah, si hivyo, si hivyo bana, mimi nimeacha bana mambo hayo. Mimi ningependa leo nimekuja kwa jambo moja peke yake. Na kuomba yani ustadhi bana, mbona dunia inavyoharibika, mambo yanavyoharibika. Mimi yani nataka uniombee ustadhi bana.
Dhambi gani hizo?
Dhambi zangu mimi mwanzo, kabla sijakwambia mwanzo, mimi nataka nikupambe bana ustadhi. Uniombee ombee hapo. Upambe hata kama 200 hapa. Nataka uniombee ombee.
Ah.
Bana, mimi dhambi yangu ya kwanza bana, mimi naiba kwa Babu Ali pale bana.
Kwa Bwali?
Eh.
Ah, basi tatizo dogo utasamehewa tu, usihofu bana.
Uko sure nitasamehewa?
Utasamehewa hela nyingine gani tena?
La pili mimi nilikuwa ni mshirikina.
Ah, mshirikina. Sio mambo madogo tu hayo bana. Nikuleta tasbihi zako na kusali sala zako kwa wingi na kumzikiri Mwenyezi Mungu.
Ah, lakini mshirikina si mtu asamehewi.
Ah, kama utafa kwenye shiriki utasamehewa, lakini kama utatubia kabla hujafa, tatizo dogo tu hilo. Utasamehewa tu ndio.
Uko sure ustadhi?
La takhafu, la takhafu kabisa, utasamehewa. Lingine gani tena?
Lakini la tatu.
Aha.
La tatu bana, mimi nilikuwa yani hata sijui nikwambieje, ni dhambi kubwa yani. Hata sijui nikwambieje.
Eh. Kiasi gani dhambi lenyewe kubaki kiasi gani?
Ah, ustadhi bana, mimi sidhani kama naweza kukwambia hiyo dhambi ya tatu bana.
Niambie bana.
Ah, ni nzito sana, hata sijui kama unaweza nisamehe wewe mwenyewe, unaweza nielewa.
Kwa nini bana? Kia Mwenyezi Mungu mwenyewe usamehe, itakuwaje mimi mwanadamu sisamehe? Lazima nitakusamehe tu ndugu yangu.
Ah, ustadhi. Ah, ustadhi siwezi bana, ustadhi siwezi bana.
Usihofu bana. Ndugu yangu usihofu bana, niambie bana.
Ah, hiyo dhambi ni kubwa bana ustadhi, sidhani kama naweza kukwambia.
Niambie, la takhafu ndugu yangu bana, niambie bana. Sio sina hofu. Sina kinyongo naye ndugu yangu bana. Niambie bana, dhambi gani ndugu yangu?
Nasamehewa kweli ustadhi?
Utasamehewa, utasamehewa na shida gani ndugu yangu?
Basi ustadhi, mimi dhambi ya tatu nilikuwa ni kwamba nimezini tu na mke wako.
Ati nini?
Nimezini na mke wako.
La haula la quwwata illa billah. Haula la quwwata illa billah. La haula la quwwata illa billah. Ama kweli fitna.
Ah, kweli ustadhi nitasamehewa dhambi hiyo?
Pesa ni fitna kubwa sana. Shika shika shika.
Ustadhi.
Shika. Ay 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 ay. Nasikia kama kufa kama kufariki. La haula la quwwata illa
Ustadhi, basi acha nitafute ustadhi mwingine kama wewe unashindwa.
billah. Ngoja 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 ngoja. Ndio kwa na mshuku la mtoto mimi. Halo Fatma.
Na mume wangu.
Hebu njoo na mtoto mara moja.
Ah, inshallah.
Mtu gani bana?
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja.
Mtu gani?
Ngoja. Ngoja ushanikoroga mimi. Ushanikoroga kabisa.
Ustadhi vipi wewe?
Ngoja. Hassan.
Naam, huyu hapa mume wangu.
Hey, njoo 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 njoo. Njoo.
Nini bana, nini tena? Mimi mwenyewe nina shida zangu kibao, utakuleta shida gani?
Mume wangu nini tena?
Ah, tuendani, hatuendani.
Kwa nini?
Hatuendani. Huyu bwana mpe mwana haramu akalele.
Ah bana, mimi usinikoroge.
Ah ah ah.
Mimi mwenyewe niko na shida zangu.
Ah, kweli mtoto wako wewe, mtoto wako. Uwe ushingalia.